Iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mfuatiliaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati letu la michezo, tukikuangazia habari za kimataifa lakini pia na habari za kitaifa. Tumeona klabu mbalimbali za hapa Tanzania zinaendelea kuimarisha vikosi vyao kwa ajili ya msimu mpya, msimu wa 2020 2021, kwa kusajili wachezaji wakubwa wa kimataifa lakini pia na wachezaji wa kitaifa. Klabu ya Yanga Sports Club ni miongoni mwa klabu ambazo zimetajwa zinataka ziwe na kikosi bora kwa ajili ya msimu mpya ambao tumeuanza, msimu wa 2020 2021. Tumeona wachezaji mbalimbali wa kimataifa ambao wana uwezo mkubwa wamekuwa tayari wameshaingia kwenye lada za klabu Yanga Sports Club. Muda wowote utaona wakitua Tanzania kwa ajili ya kukamilisha kila kitu ikiwemo usajili lakini pia na mikataba. Wachezaji ambao wametajwa kuwa na uwezo mkubwa sana na huenda wachezaji hao wote kama watatua ndani ya klabu Yanga Sports Club, kikosi chao kitakuwa ni bora zaidi kuliko timu zote ambazo zinashiriki ligi ya Vodacom Tanzania kwa msimu huu wa 2020 2021. Mara baada ya kutema wachezaji 14 na kubakiza 17, unaambiwa watasajili wachezaji wa kimataifa, wachezaji wasiopungua saba. Na ni wachezaji ambao wametajwa kuwa na status nzuri kabisa, yaani miongoni mwa wachezaji ambao wana uwezo mkubwa, basi ni miongoni mwa wachezaji ambao wataweza kusajiliwa ndani ya klabu ya Young African. Nitaomba nikusomee tetesi ambazo zinaendelea mara baada ya klabu ya Yanga Sports Club kutaka kunasa saini ya mchezaji ambaye alikuwa akitumikia klabu ya Simba Sports Club kwa msimu ambao umepita, msimu wa 2019 2020, na mchezaji huyo aliweza kusaini ndani ya klabu ya Simba Sports Club kwa mkataba wa mwaka mmoja. Hivi sasa ni kwamba mchezaji huyo ni mchezaji huru mara baada ya mkataba wake kumalizika. Kwa hiyo timu yoyote ambayo inaweza ikamhitaji mchezaji huyo inaweza ikamsajili. Sasa unaambiwa kwamba GSM wametenga kitita kwa ajili ya kunasa saini ya mchezaji huyo ambaye ni mchezaji ambaye ni mzuri sana. Nitakusomea lakini pia nitakuelezea na yote ambayo yanaendelea ndani ya klabu ya Yanga Sports Club, lakini pia baina ya wao, lakini pia na mchezaji huyo, lakini pia na ile status ya mchezaji huyo, historia yake na mambo yake mengi ambayo ameyafanya akiwa klabu ya Simba Sports Club, lakini pia na uwezo wake binafsi ambao alishindwa kuonyesha sehemu mbalimbali, lakini huenda akipewa nafasi nyingine tena anaweza akionyesha akiwa ndani ya klabu ya Yanga Sports Club. Yanga yampa ofa nene Shiboub. Wadhamini wa klabu ya Yanga Sports Club, kampuni ya GSM imempa ofa kiungo mchezeshaji fundi wa Simba Sports Club raia wa Sudan Sharaf Eldin Shiboub kwa ajili ya kujiunga na timu hiyo kwenye msimu ambao tumeuanza, msimu wa 2020 2021. Kiungo huyo sasa hivi ni mchezaji huru anayeruhusiwa kujiunga na klabu nyingine itakayomhitaji katika msimu ujao, msimu huu ambao tumeuanza, msimu wa 2020 2021, kutokana na mkataba wake mwaka mmoja kumalizika ndani ya Simba, huku dalili za kuongezewa zikiyeyuka. Nyota huyo alitua Simba mwanzoni mwa msimu uliopita akitokea Al Ahly ya Sudan, ambapo inaeleza alisaini kwa dau la shilingi milioni 100. Alitokea klabu ya Al Hilal ya Sudan ambapo inaelezwa alisaini kwa dau la shilingi milioni 100. Hiyo ndo ishu ambayo ipo na tetesi kuhusu Eldin Al-Shiboub kujiunga na klabu ya Young African. Aha. Jamani, mambo yamekuwa ni moto sana. Kama utakuwa au mfahamu Shiboub, nitaomba nikukumbushe siku ya Simba Day. Kwa msimu uliopita, msimu wa 2019 2020, siku ya Simba Day, Eldin Shiboub aliweza kufanya vyema kabisa. Kwa mara ya kwanza mashabiki wa Simba wanatazama kiwango cha Eldin Shiboub wakati Simba ikicheza na Power Dynamos. Nadhani mtu ambaye atakuwa alifuatilia ule mchezo, mchezaji ambaye alifanya vitu ambavyo wengi hawakuamini ni Eldin Shiboub. Alionyesha uwezo wake mkubwa, huku Kagere yeye akitupia magoli, lakini pale katikati mchezaji ambaye alichukua namba ya Niyonzima ambaye ni Shiboub aliweza kuonyesha uwezo wake, japo mara baada ya Simba kubadilisha kocha ambaye mwanzoni alikuwa ni Patrick Aussems na kuleta huyu kocha mwingine, kocha ambaye hakuelewana na huyu mchezaji, ndiyo maana hakupata nafasi, lakini uwezo wa Eldin Shiboub ni uwezo mkubwa. So kama akijiunga na klabu Yanga Sports Club na Yanga wakapata mastriker wazuri, lakini pia na mabeki wazuri, huenda klabu Yanga Sports Club wakawa na kikosi bora kwa msimu huu wa 2020 2021. Nitaomba nikusomee baadhi ya maelezo ambayo yameweza kuandikwa na wanamichezo wakizungumzia uwezo wa Eldin Shiboub, lakini pia na uwezo wake binafsi na mambo mengine kadha wa kadha juu ya mchezaji huyo. Je, unadhani akijiunga ndani ya klabu Yanga Sports Club, Yanga watakuwa na kikosi cha aina gani kwa msimu wa 2020 2021? Na klabu ya Yanga kwa sasa wanasema wachezaji wote wa kitaifa watahakikisha wana status ambayo ni bora, ili wasije wakaleta wachezaji ambao hawana uwezo. Mwisho wa siku msimu haujaisha, wachezaji hao wanarudi makwao. Status ya Eldin Shiboub nitaomba uisikilize mwanzo hadi mwisho, alafu mwisho wa siku utuwekee maoni yako kwenye pana comment, I mean comment section. Sharaf Eldin Shiboub Abderrahman, mpaka ya Tanzania bado inakudai.
Sharaf Eldin Shiboub R Abdurrahman, mipaka ya Tanzania bado inakudai. Imeandikwa na Junior wa Pasta. Baada ya msimu wa mwaka 2018-2019, wengi walishangazwa na mabadiliko makubwa ya kikosi cha Simba. Tayari walikuwa na kikosi cha ushindi tena kilichokamilika kila idara na muunganiko mzuri. Maisha ni mipango. Ahadi ilikuwa ni kutafuta wachezaji wenye uwezo zaidi ili kuwafikisha daraja la juu katika mashindano ya kimataifa. Sura mpya ya Francis Kahata, Deo Kanda, Miraj Athmani Sheva, Ibrahim Ajibu na wengineo walimwaga wino. Pia tuliaminishwa kuwa Wabrazili wetu watatu Shiboub na Shamte. Nilivumilia mpaka siku ya Simba Day dhidi ya Power Dynamos. Hamu yangu ilikuwa ni kuviona vipaji vipya hasa vilivyokuwa zaidi ya Emmanuel Okwi, James Kotei na Juuko Murshid na wengineo walioachwa. Siku yangu ilipokea supply si kwa magoli ya Kagere au ujio wa Brazili katika nchi ya Hanko, la hasha. Ni burudani niliyoipokea kutoka kwa Mwarabu wa Kisudan aitwaye Sharaf Eldin Shiboub. Alinipa tiketi ya kumfuatilia mpaka alipopata nafasi katika mechi za Simba. Alirudi, kila alichokifanya alinionyesha habatishi. Alikuwa na namba ile ya fundi wa Kinyarwanda Haruna Fadhili Niyonzima. Hakika niliona dhahabu ndani ya mguuni mwake. Alifanya niburudike, alifanya kila kitu nilichokitaka uwanjani. Nilimuona Paul Pogba akiwa na jezi ya Simba, si kwa kiwango sawa, lakini ni kwa nasaba za ufundi wake. Jamani, ni kwa nasaba kama ufundi wake. Huyu anaelezea status ya Eldin Shiboub, mchezaji ambaye yuko huru kwa sasa, na klabu ya Yanga Sports Club wameweka dau nene kwa ajili ya kupata saini ya mchezaji huyo kiungo mchezeshaji. Hakuishia hapo, akaendelea. Shiboub ni miongoni mwa wachezaji wenye uwezo mkubwa wa kumiliki mpira na si rahisi kupokonywa. Hurahisisha nafasi na hadhibitiwi na mtu bali ni watu. Yaani huyu hadhibitiwi na mtu bali ni watu. Anafanya turning za yule Mwarabu mwenzie Zinedine Zidane. What a player! Anapiga akiwa mbali, what a hit. Anafunga kwa miguu yote, what a striker, na kichwa pia. Ni viungo wachache wenye uwezo kama wa kwake hapa Tanzania. Yaani ni miongoni mwa wachezaji ambao wana uwezo binafsi, na hapa Tanzania ni yeye ambaye ni namba moja mwenye uwezo vile. Yaani anaweza akacheza kama striker, lakini pia anaweza akacheza kama vitu vingine ambavyo hapa Tanzania wachezaji kama wale hatuwezi kuwapata. Kwa hiyo Shiboub ni miongoni mwa wachezaji ambao ni wazuri wazuri sana. Kwa hiyo kama klabu ya Yanga Sports Club wataweza kufanikiwa kupata saini ya mchezaji huyo, basi watakuwa na kikosi bora kwa msimu wa 2020 2021. Unaambia kwamba klabu ya Yanga Sports Club kupitia wadhamini wao GSM tayari washaweka ofa kubwa kwa ajili ya kupata saini ya mchezaji huyo kutokea huko Sudan. Eldin Shiboub ni mchezaji ambaye ni mzuri sana. Huenda akijiunga na klabu ya Yanga Sports Club msimu huu, klabu ya Yanga Sports Club watakuwa na kikosi bora kwa ajili ya msimu ambao tayari tushauanza. Je, kuhusiana na swala hili na mengineo na usajili ambao unaendelea ndani ya klabu ya Yanga Sports Club, una lipi la kushauri au una lipi la kuzungumzia? Dondosha maoni yako kwenye panda comment, I mean comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.